Kienyeji pamoja na maziwa fresh. Sasa unawezaje kutumia hivi vitu vyote kwa vitatu kwa kutengeneza mchanganyiko wako mzuri, lakini bila kusahau zoezi la kutwek? Kuna watu ambao walikuwa wanauliza kwamba zoezi la kutwek ni zoezi gani? Zoezi la kutwek ni ile zoezi ambalo kama wanacheza singeli wanavyocheza, unakuwa unacheza huku unainama kidogo, unachezesha yale makalio. Kwa hiyo ukifanya zoezi yako kuanzia dakika 20 na kuendelea, kama una pumzi, itakusaidia zaidi katika upande wa kutengeneza shepu yako. Kwa hivyo kuna maziwa mengi sana ambao watu wanatumia, kuna maziwa tofauti, unaweza ukatumia haya ni mazuri zaidi kama ukitumia haya, alafu pia unaweza ukatumia maziwa ya yogurt, kuna wengine wanatumia yogurt, lakini achana haya maziwa mengine yote ya mtindi ambao unayapata madukani kwa sababu yanakuwa yana chemicals nyingi sana. Kwa hivyo ni vema ukanunua maziwa yako na ukayagandisha mwenyewe, kama mimi haya nimeyagandisha mwenyewe. Sasa kama unavyoona, kuna watu wengi wanatumia pesa zao kwa ajili ya kutengeneza shepu. Watu wanapenda kuonekana na muonekano mzuri, wanapenda kuvaa nguo waonekane mbele za watu, lakini sasa shepu ndo unakuta mtu anakoa, anajitahidi aweze kufanya vitu fulani hivi kutengeneza shepu yake. Sasa kuliko utumie shilingi 300,000 yako kwa ajili ya kwenda kufanya booster ya kuboost yale makalio yako yazidi kuwa makubwa ama hips kwa miezi mitatu kwa shilingi 300,000 na kuendelea, au kwa wiki tatu kwa shilingi 150,000. Okoa pesa zako kwa kutumia vitu rahisi kama hivi ambavyo unaweza ukatumia muda wowote ule. Sasa unapopata muda wako wa kutosha, unapokuwa nyumbani ama unapokuwa sehemu yote ile ambao unaona uko free na unapata muda wako wa kutosha, unaweza ukafanya hivi. Unachukua haya maziwa yako ya mgando ambayo ni maziwa mtindi, unakuwa unakunywa. Kwa kama uko vizuri kifedha, utakunywa asubuhi, mchana na jioni, nusu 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 kama una uwezo huo. Alafu ukiambatanisha na yai la kuchemsha, tafuta yai la kienyeji, nunua mayai mengi ya kienyeji, unakuwa unachemsha mayai. Kwa hiyo utapenda, kama utapenda kutumia mayai mawili kulingana na uwezo wako, kama utapenda kutumia yai moja, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo chochote utakachokifanya ndivyo kitakavyokuwa. Kwa hiyo utakapotumia mchanganyiko huu na kuhakikishia wewe mwenyewe utaanza kuona mabadiliko yako ndani ya siku 3 tu. Kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili utaanza kuona mabadiliko, kuanzia siku ya pili, ya tatu na kuendelea, utaanza kuona mabadiliko yako ya mwili. Yaani jinsi ambavyo unafanya zoezi lako la kutweki pamoja na kutumia maziwa mtindi pamoja na yai la kuchemsha. Yai la kuchemsha ni nzuri sana la kienyeji. Inakupa vitamini na pia inaenda kukutengenezea mafuta mazuri ya ziada na kutoa zile yale mafuta mabaya mwilini ambayo yanakufanya wewe unakuwa unanepeana na kutokuwa na shepu ambalo linavutia. Na pia haya ni maziwa ya fresh. Maziwa fresh ni mazuri sana. Haya maziwa fresh ni kwa ajili ya kuondoa mafuta mafuta tumboni na kukufanya kuwa na flat tummy. Unapokuwa na tumbo ndogo, hilo ndio umbo lako. Kwa hivyo umbo zuri linaanzia tumboni. Unapokuwa na tumbo flat, ndivyo na ndivyo utakavyokuwa na shape nzuri. Kwa hiyo unapotumia haya maziwa fresh ni kwa ajili ya kwenda kuondoa yale mafuta na kufanya tumbo lako kuwa flat na pia kutengeneza shape lako liwe nzuri. Nadhani hivyo ni vitu ambavyo vitakusaidia sana ukivizingatia pamoja na hilo zoezi ambalo nimekwambia. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Usisahau kucomment. Asante.